Yes, tukiwa ndani ya studio za Moja Moja Record, hii ni Rick Media. Of course tumekuja kupiga mastori kibao na producer Zest, na kama unavyofahamu ama kama ulikuwa karibu sana na Instagram kwa siku ya leo, miongoni mwa vitu ambavyo vile trend ni kuhusiana na caption ambayo aliandika producer Zest kupitia page yake ya Instagram, caption ambayo ilionekana kama amemdisi msanii kutoka record label ya WCB, na mzungumzia Rayvanny. Sasa sisi kama watu wa media tumekuja kupiga naye mastori kibao, tujue nini ambacho kipo katikati yake na Rayvanny na kile ambacho kimepelekea yeye kuandika caption kama ile na vitu vingine vingi ambavyo vinazidi kuongeleka, wengine wakisema kwamba kama anamharibia, wengine wakisema kwamba huenda producer Zest anatafuta ugali kwa Harmonize and that's why anamponda Rayvanny. Inakuwaje bro?
Shwari nakuwa good, yes.
Fresh mishe zinaenda. Moja kati ya studio ambazo watu wanasema kwamba zilikuwa karibu ama zipo karibu na wasanii wanaotokea Temeke ni Moja Moja Record. Hii ni kutokana na kuona ule karibu na Slay na wasanii wengine ambao wametokea Temeke. Hii imekaaje kwako?
Yeah, Moja Moja Records sio kwa ajili tu ya wasanii wa Temeke. Ni wasanii mbalimbali wa nchi nzima, wengi wanakuwa wanakuja hapa kwa sababu mimi ni yani tuseme mimi ndo producer ambaye naongoza kufanya pia kazi na ma underground wengi. Yes.
Yes, kwa wale ambao labda hawakufahamu ama hawajawahi kusikia jina la Zest, unaweza ukawatambulisha kupitia nyimbo ambazo umezifanya ambazo zimeenda viral na wasanii ambao tayari ushafanya nao kazi ambao wana title kubwa hapa Tanzania.
Yes, kazi ni nyingi, nimefanya kazi ya kama hiyo ya Rayvanny number 1, Tundamani, wimbo unaitwa True Love. Yes, kuna nyimbo za Slay kibao kama kina Mudumu, sijui Pusha Washa, manyimbo kibao, Kala Jeremiah pia nimefanya naye nyimbo kibao, yani short nimefanya kazi na watu wengi sana.
Tuje hapo kwa Slay, kazi nyingi sana za Slay ambazo zilikuwa zikitoka back to back tulikuwa tunamsikia Zest. Mlikuwa mnafanya kazi kwa katika namna ipi? Kwa sababu kazi ilikuwa ni nyingi, payment ilikuwa inazingatiwa ama ilikuwa ni katika ile kusapotiana?
Yeah, tulikuwa na makubaliano na management yake mara ya kwanza kabisa kwamba malipo nitayapata baada ya kwenda kufanya show yangu Mbeya ambayo nitakuwa naenda kumpeleka Slay, lakini haikufanyika. Matokeo yake mwisho wa siku tukazinguana, yes, kama hivyo.
Vile vile Slay alivyokuwa anachia kazi back to back, ilikuwa ni plani ya kwako wewe ambayo ilikuwepo katika makubaliano ama kulikuwa kuna namna nyingine ambayo ilikuwepo ambayo ulikuwa haufahamu na ulikuwa unashtukia tu kwamba kazi inatoka back to back?
Nafikiri ilikuwa ni nani, ni ile ilikuwa ni kama album. Sema ilikuwa ambayo niliyofanya naye mimi, sema hawakuweza kuintroduce kama ni album. Unaelewa? Kwa sababu ilikuwa na nyimbo karibia 10. Kwa tuseme kwa mfumo wa kuachia nyimbo nyingi, umeona kama saizi watu wanaachia nyimbo 10 kwa siku moja. Unaelewa? Kwa ile kwa Slay ilikuwa kama ni kitu kipya kwa sababu asilimia kubwa wasanii wengi walikuwa wanaachia nyimbo moja moja. Kwa hiyo walikuja tu na kama system kao na wenyewe, yeah.
Kwenye ile caption kuna sehemu umeandika kwamba ulianza kumsupport Rayvanny Moja Moja Record tangia Mbeya. Means kwamba Moja Moja Record ilianzia huko ukiwa huko Mbeya, right?
Yes.
Sawa, ukiwa huko Mbeya sasa, apart from Rayvanny, kuna msanii yote ambaye sasa hivi anafanya vizuri ulianza kufanya naye kazi back ukiwa huko Mbeya kabla ya kuja huko Dar es Salaam?
Kwa sasa hivi nilikuwa nafanya kazi na msanii mmoja alikuwa anaitwa Nelly ambaye naye hakufanya vizuri sana lakini alienda. Yes, baada ya Nelly nadhani ni Rayvanny, yes.
Kwa nini kumekuwa na hiyo ukaribu kama nilivyosema as I said kwamba ukaribu na wasanii ambao wanatokea Temeke? Kwa nini Zest amekuwa na ukaribu kiasi ambacho hata watu wanaamini kwamba watu wengi wanaamini kwamba studio za Moja Moja Record zinapatikana Temeke?
Ni kwa sababu nimefanya kazi na wasanii wa Temeke, yani Aslay msanii wa Temeke. Kwa kazi zake nyingi zimeenda sana, kwa asilimia kubwa, kwa sababu Aslay mtoto wa Temeke, watu wengi wanaamini kwamba studio ya Zest iko Temeke. Lakini yes, mara ya kwanza ilikuwa Tabata, ingawa nikajaribu kuipeleka Temeke maeneo ya Yombo, lakini baadaye nikaja kuileta Sinza. Yeah.
Tuje sasa kwa kile ambacho kimeonekana ama sasa hivi kina trend Instagram, kwa kile ambacho umekiandika. Nataka kufahamu short brief history yako kati yako wewe na Rayvanny kuanzia huko Mbeya ilikuwaje?
Rayvanny ni msanii ambaye alikuwa nimekutana naye Mbeya. Ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanakuja katika studio zangu za Moja Moja Records ambayo iko Mbeya kwa kuomba msaada kwamba blaza, naomba tusaidie tuweze kufika sehemu fulani. Umeshaelewa? Kwa kutokana na kipaji chake The way anavyoimba nini, msanii mzuri. Umeelewa? Mimi nilikuwa na nilivyomsikia nikahisi kabisa kwamba huyu ni msanii ambaye anaweza akafika mbali. Kwa hiyo anahitaji kushikwa mkono. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaanza kuwa namsupport, nafanya hivi kama vile umeona hata kwenye caption nimeandika. Nikamtengenezea ule wimbo, tukaenda hadi kushuti, nikahangaika gharamia mavazi nini mpaka nyimbo ile ikaja ikatoka. Lakini ndio wimbo ambao kwenye upande wa kuimba, kwa sababu Rayvanny alikuwa anachana hivi. Kwa hiyo katika upande wa kuimba ule ndio wimbo wake ambao kidogo ulimpa nguvu ya kumfanya aweze kwenda mbele.
Umesema kwamba ulianza kufanya kazi na Rayvanny kwa kitambo kidogo, means kwamba ulianza kufanya naye kazi hata before hajatani katika kuimba, kwa sababu wote tunafahamu kwamba Ray alikuwa anachana. Na kama ulianza kufanya naye kazi kipindi ambacho anachana, umefanya naye kazi ngoma ngapi ambazo tayari zilishatoka amini za kuchana, na unahisi kwamba au wewe au nani ambaye aliweza kumbadilisha Rayvanny kutoka katika kuchana kuja katika kuimba?
Mimi nafikiri yani yeye mwenyewe tu ndo alibadilika kutoka kwenye kuchana kuja kwenye kuimba kwa sababu ya kuangalia soko. Mshale, kwa sababu watu wengi wanaamini ukiimba ndo soko la muziki lipo huko. Kwa hiyo toka nimeanza kufanya naye kazi, ingawa nimeanza kufanya naye kazi toka ameanza kuchana, ndo narudi sasa kwenye ile point yangu. Sasa ndo nataka ujifikirie mtu ameanza kufanya naye kazi toka Rayvanny anachana. Leo hii nimekaa naye karibia toka tumekutana, ina maana ni karibia miaka 10 inafika. Umeelewa? Ndani ya miaka 10 ni mtu ambaye namsupport tu. Namsupport kwa maana na kwa kujua kwamba mdogo wangu ana kitu kikubwa, anatakiwa kwenda mbele. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku anachokupei ni tofauti, yani anakupei dharau. Umeelewa? Ugomvi wetu umeanza mimi nilivyotoa wimbo unaitwa Adui. Yes, nilivyotoa wimbo kama wiki 3 zimepita. Kwa ninapotoa wimbo si unashare kwa washikaji nini, watu wa karibu, ili waweze kukusaidia pengine hata kupost, kufanya nini, hata kukupa mawazo tu kwamba bwana da, hapa labda pengine umekosea hapa mwanangu, fanya hiki na hiki na hiki. Lakini watu wote wamerespond, lakini yeye peke yake. Imeblue tick. Ikabidi nimtumie message, ndugu yangu naomba nisaidie kupost. Akauchuna. Imeblue tick. Kama siku 3 zimepita, nikampigia simu apokei. Nikampigia simu baada ya siku 3. Pigia simu apokei. Kajiuliza kwani tatizo nini? Labda pengine yuko busy, ikabidi nitulie. Wiki ya pili ikabidi nimtumie message. Nikamwambia ndugu yangu, kumbuka ulikotoka, acha dharau. Siku zote hizo na maana SMS zangu huoni, mbona unazisoma tu? Unakausha kitu kama hicho. Akauchuna. Mimi nilivyoona hivyo amekaa kimya. Kaona sio kesi. Ngoja labda nimrushe huko. Ni post Instagram. Lakini sikuwa na lengo la kumpost. Yaani tukienda kwenye ule ukweli. Ila nilikuwa nampost kwa sababu ya hasira. Yaani umeelewa? Mimi ukiangalia posti zangu nilianza kumposti Konde Boy. Nilimposti Konde Boy kwamba niliandika tu siku ya kwanza kabisa. Nilimposti Konde Boy, nadhani caption yangu hata haikuwa mbaya. Umeshaelewa? Hii mashabiki pale wakaanza kuniattack. Umeelewa? Vipi mwanao mbona unakuwa kama uko upande wa pili. Umeelewa? Sasa mimi mwisho wa siku nikaa kama nabishana na mashabiki, nikaposti mara ya pili. Nikaandika, nakumbuka kabisa ile caption, nikaandika Konde Boy moja sasa na Rayvanny 200,000, lakini ile niliandika kwa sababu ya wale mashabiki wengi ambao walikuwa wananiattack, wananiambia kwa nini mposti Konde Boy baada ya kumposti nani Rayvanny. Najua kumbe mwanangu ndio ana timu yake, ana watu wake ambao wanafuatilia vitu vyetu. Lakini kwa nini mshikaji yeye anashindwa kujua kabisa kwamba mimi hapa nina umuhimu kwake, wiki 3 inapita anashindwaje kunijibu? Ndio nikabidi niandike ile message. Lakini nimeiandika si kwa ubaya, ile ni kwa ajili ya kuwapa tu elimu vijana mbalimbali ambao wanachipukia wanafanya music, kuwakumbusha kwamba bwana, msidharau watu ambao wana michango yao, hata kama unaona ni mchango mdogo, jaribu kuheshimu mchango wake, kwa sababu naye pia alipoteza muda wake kwa ajili yako wewe kuhangaikia kipaji chako.
Mdogo.
Baada ya kuandika ile pale, akanijibu Instagram. Kumbe mshikaji siku zote hizi alikuwa ananichunia tu. Umeona? Alikuwa ananichunia, anaona vitu vyangu. Na baada ya muda kidogo akanipigia na simu. Umeona? Siku zote hizi maana alikuwa haoni missed call zangu, haoni message zangu.
Tena simu yake anapiga yani kabisa, anaongea ile yani kama yeye ni mtu ambaye yani yeye ana nguvu, wewe una kitu. Umeelewa? Nikamsikiliza nikaona naye anazingua. Lakini ukweli ni kwamba tukienda katika uhalisia, dogo anakosa heshima, anashindwa kuheshimu watu ambao waliotoka nao mbali. Mimi nafikiri ili aweze kwenda mbele anatakiwa kuheshimu watu ambao waliotoka nao mbali pia, kwa sababu na wenyewe pia wana mchango wao, sio tu kwa sababu umekutana na watu ambao wamekupa njia kubwa basi ukaona wale ambao wana njia ndogo hamna kitu, lakini pia hata wale watu ni ambao walitoa mchango wao mdogo walisababisha wale watu waliopo kwenye njia kubwa wakakusikiliza, kwa sababu ulikuwa unaenda una record, unaenda kuwasikilizisha nyimbo, si ndio? Yes.
Umesema hapo kwamba Rayvanny alikupigia simu kwanza alianza kukujibu Instagram, nataka kufahamu alikujibu kwenye comment ama DM, na alivyokupigia alikuambia kitu gani?
Amenijibu kwenye comment, ingawa mimi comment yake sijaishika sana kichwani, lakini ukifuatilia ni comment kabisa ambayo inaonyesha kabisa kwamba huyu mtu anamtishia mtu. Kwamba futa sijui picha zangu zote sijui na nini na nini, la sivyo mimi nitachukua nani hatua zake sijui sheria zake mwenyewe mwenyewe anajua. Lakini ukweli ni kwamba mimi ya pale hamna kosa lolote nililofanya.
Na baada ya kusema hivyo wewe ulijibu nini?
Mimi ndo nasubiri sasa afanye kile kitu ambacho anachotaka kukifanya. Umeelewa? Kwa sababu pia mimi sioni kosa ambalo nilifanya. Mimi nimeongea ukweli. Nimeongea ukweli kutoka moyoni mwangu. Bwana, ukweli uko hivi, uko hivi. Sasa kama nimeongea ukweli wangu, kosa liko wapi? Nimemtukana? Sijamtukana. Mimi nimeongea ukweli. Asidharau watu ambao waliotoka nao mbali. Ajaribu kuheshimu, asimalizane nao vibaya. Umeelewa? Unapokuwa unakausha siku mbili tatu, siku nne tano, uongee na mtu unani anakutafuta yeye. Mbona wewe ukiwa unamtafuta anakuwa anajibu haraka. Mimi nakuwa akinipigia simu Zest, kwa mfano tunafanya namba 1, nataka nitoe nyimbo ni muda wote. Mimi niko active. Why wewe huwa hauko active kwenye mambo yangu? Kwani mimi nimekukosea nini? Au mimi ndo natakiwa tu nikusupport, wewe hutakiwi kunisupport? Kwa sababu tukirudi katika uhalisia, hamna kitu ambacho mtu kusema kwamba Rayvanny mimi kanilipa kupitia nyimbo nilizofanya. Ndio maana nimeamua kujichanganya, nimeamua kuimba huko. Na kwenyewe nakoimba na kwenyewe ndugu yangu hata na kwenyewe kunatengeneza ubaya. Si support tu hata kidogo, kwani unapungukiwa damu ukiniweka tu pale hata kwenye status tu, maana ndugu yangu katoa nyimbo hii hapa hii hapa, nendeni mkamcheck. Kuna ubaya mzee?
Sawa, wakati mnafanya hiyo track ya number 1, inaonekana kama ni project ya mwisho kufanya wewe na Rayvanny. Makubaliano yalikuwa vipi? Alikulipa ama kulikuwa kuna makubaliano mengine?
Sikuwa na makubaliano yoyote na yeye kiukweli. Unajua nikwambie kitu kimoja, saizi game jinsi ilivyo, wasanii wanachukulia kama yani producer ni mtu ambaye anatakiwa kusaidiwa, kusapotiwa, kwa sababu kuna wasanii wameshafika level ambao wanaamini kwamba kufanya kazi na producer ni kumsaidia aende sehemu fulani, lakini sio kweli. Sisi tunasaidiana, umeelewa? Bila mimi kufanya quality nzuri ya wimbo wako, ungeweza kuja kwangu kufanya na mimi nyimbo? Singeweza kufanya. Kwa hiyo it means kwamba mimi mwenyewe nakusaidia, tunasaidiana ili uweze kwenda. Mimi si kwamba nalalamika hapa nahitaji pesa, nahitaji nini, mimi sihitaji pesa. Ila mimi nilikuwa nahitaji tu hata heshima, theluthi, malipo ya theluthi ya heshima ambayo mimi ninayo kuheshimu kwana kama ninavyomheshimu yeye. Yeah.
Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba umeandika vile kwamba kwa kuhitaji nafasi ndani ya Next Level Music.
No, mimi na studio yangu inaitwa Moja Moja Records. Yep. Umeshaelewa, na inajulikana East Africa. Ni studio kubwa. Imefanya kazi nyingi. Kwa hiyo kusema kwamba mimi nahitaji nafasi ndani ya Next Level Music sio kweli. Yeah.
Why not labda alivyokucheka akakupigia simu, labda wewe haukumleta katika namna labda ya kukubaliana au kuongea tu vizuri ya kwani kuyamaliza?
Mimi nimeongea naye vizuri tu, lakini the way alivyokuwa anaongea na mimi nikaona kabisa bado anaongea kama vile ni mtu ambaye haoni alichokikosea. Unaelewa? Kwa sababu mimi nimemwambia ukweli, nikamwambia wewe, mbona sisi ukitutafuta tunakuwa tuko active, ila wewe unataka kujifanya kama ni mtu ambaye uko busy sana. Sasa kama mtu ambaye uko busy, mbona umeweza kujibu Instagram pale baada ya mimi kutoa povu langu? Kwa nini tunafika kote huko? Mbona nilikuwa nalalamika kwenye WhatsApp yako na kutumia message nalalamika unijibu chochote, ila pale Instagram ndio unakuja kunijibu? Kama kweli uko busy, tena unakaa unaandika message ndefu kubwa. Wakati ulikuwa na uwezo tu kwa kunipiga tu hata short tu, yani bwana Zest bwana, mimi siwezi kukusupport kwenye hili hapa. Labda jaribu siku nyingine, au labda mimi niko busy niko hivi, mimi hata nisingefika kote huko.
Lakini ukikaa kimya it means kwamba unanidharau. Yeah.
Pale kwenye ile caption pia ume mention Gachi B, lakini hatujai kuona Gachi B akipost kama ulivyopostiwe na kuweka zile cream kama ulizoweka wewe.
Ni vitu ambavyo vinaongeleka na liko wazi kabisa. Umeelewa? Lakini tunatofautiana, wengine hawawezi kuongea wanakaa kimya. Mimi siwezi kukaa kimya. Mimi naongea. Ukinikosea na kuchana hapo hapo. Sitaki kuficha, ni kukaa na kuficha ficha, mwisho wa siku nitengeneze uadui na wewe. Mimi sinaga adui na sitaki maadui. Ukinikosea na kuchana, kama utakasirika wewe nenda na, lakini ukweli ni kwamba mimi nakwambia ukweli na mambo yangu yanakuwa yameisha hapo hapo. Yeah.
Vipi kuhusiana na kile ambacho watu wanakisema kwamba huenda unajitengenezea mazingira kwa Harmonize, na ndio maana hata katika ile caption mwishoni umeandika kwamba na ndio maana unapitwa na Konde Boy.
Yeah, Konde Boy ni mtu ambaye anazungumzwa vizuri, sio mtaani tu. Mpaka viongozi wanamzungumzia, hadi hayati Magufuli alikuwa anamzungumzia Konde Boy. Umeelewa? Yaani tukienda katika uhalisia, Konde Boy ni mtu ambaye anaishi katika maisha ambayo anavutia watu wengi. Tofauti na yeye. Umeelewa? Yeye watu wengi ambao wanaomzunguka wengi anagombana nao. Leo kagombana na huyu, kesho kagombana na huyu. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri. Ajaribu kuwa ni aamini kwamba katika nafasi yake ambayo yupo, sisi hatupo katika maisha yake kwa ajili ya kurudisha maisha yake nyuma. Umeelewa? Anachotakiwa aamini kwamba sisi ni watu ambao tusha bless michongo yake toka zamani mpaka hapa alipofika. Kwa sababu sisi tulikuwa tunajua kabisa, mimi kama mimi nilikuwa na imani kabisa atakuja kuwa msanii mkubwa na atafika mbali. Kwa hiyo sidhani kama ninaweza nikasema mimi nikapambana kwa ajili ya Rayvanny arudi nyuma hata siku moja. Ila ninachokiongea naongea ni kama elimu kwake yeye. Asimalizane vibaya na wale watu ambao waliotoka nao mbali. Ajaribu kuwa respect hata kidogo tu. Yeah.
Before ya kufungua Next Level Music, ina maana kwamba kulikuwa kuna ukaribu kati yako, and that's why kwamba kukatokea na project ya number one. Labda wakati ana hizo plans, labda wewe alishawahi kushare na wewe, na wewe labda ushare kushare na yeye kwamba like mnaweza mkafanya kazi pamoja, wewe kuwa pale Next Level au kuwa producer yake kuwa unafanya naye kazi back to back.
Sidhani kitu kama hicho. Lakini hadi Next Level inafunguliwa kwanza, hata mimi sijuagi hata Next Level iko wapi. Sasa ndo unatakiwa ujue, yani kwamba unaweza ukawa uko na mtu wewe unajua huyu mwanao, lakini kumbe anakuchukia. Unaelewa? Wewe mimi nimekutana naye miaka mingapi? Yaani toka niko Mbeya anafanya naye music, lakini mimi hata Next Level ilipo sijui. Na si kwamba mimi na tatizo naye, hapana, sina tatizo naye. Nimekuja kujua kabisa kwamba mshikaji anadharau na anadharau wenzake kwa sababu yeye kafika hatua fulani, anachukulia kama vile yani sio watu wake ambao anaweza kuwa nao karibu, wakati ukweli ni kwamba sisi ni watu ambao tumepambana kwa asilimia nyingi sana kwa kipaji chake. Yes.
Sasa akija kwamba labda anahitaji kufanya kazi na wewe, like kurudisha hali ambayo mlikuwa nayo awali, inakuwaje?
Kiukweli mimi ninayoyaongea yameshaisha, yameisha, na nimeongea ukweli. Sijataka kukaa na kitu moyoni. Na nikishaongeaga mimi hapa imepita. Sitaki kumchukia mtu. Wala hichi ninachokiongea hapa si kisije kutengeneza chuki baina yetu. Tunatakiwa kujua kabisa, tunatakiwa kujengana kama vijana. Kuchukiana na kukaa na vitu moyoni si jambo zuri. Mimi nimeongea ili nitoe vitu vyangu moyoni. Muda wote ule akihitaji kufanya kazi na mimi ya fresh tutafanya, ila lakini napenda tuheshimiane. Yes.
Thanks for your time, bro.
Thank you.